Achana masuala ya mimba mshikaji wangu. Wewe. Oya wewe dogo wewe. Njoo hapa.
Na?
Wewe hapo njoo.
Wewe si unaitwa wewe? Mwenye kanzu kama kijola, sogea.
Za saizi majita.
Unaelekea wapi?
Na?
Unaelekea wapi?
Ah, mimi sina. Naenda hapo kwa Dullah Sharksi kuangalia. Sio amesema kuna msiba na ngoja tukawasaidia kuzika.
Au sio?
Ja, ukweli.
Umo kwenye kijola kuna nini?
Umesema?
Umo kwenye kijola kuna nini?
Jamani, ni kijora hiki sasa jamani. We kanzu unasema kijora, basi sijasema hizo nguo ulizovaa ndugu yangu. Basi nimewasamehe, ngoja niondoke.
Naomba unampa nafasi ya kujielezea mwanangu. Huyu.
Hapa hapa zamani alikuwa anajaa maji hapa, msingesimama hapa.
Wewe nakuhusu nini?
Yanakauka sasa hivi.
Wewe inakuhusu nini? Kwa umo kwenye kijola hamna kitu.
Baadaye basi ngoja niangalie. Ngoja ni nani?
Umo hamna kitu nakuuliza.
Kuna simu ya Dullah Sharksi, so yangu. Hii hapa, angalia. So yangu hii.
Ah, nipe simu.
Nikupe simu so yangu sasa natoaje jamani?
Nipe simu.
Ya Dullah.
Hebu lete bwana, hamna.
Ya Dullah hii simu. Hichi bwana nichukua.
Hamna simu ya Dullah wala nani hapa.
Ficha simu.
Dullah.
Sepa.
Ya simu ya Dullah hiyo.
Sepa.
Wewe nenda.
Sepa! Ya Dullah.
Shukuru Mungu hata zenyewe hujanyolewa. Je, ungenyolewa nywele hapa si ndio ungelalamika zaidi?
Ah, ulikuwa unalalamika masuala ya kijola. Shaisha.
Sio kijola tu, hata mimba yako pia ninayo. Za kijola hapa.
Nimlee katika malezi mema kabisa. Oya we dogo, we.
Siwezi shindana na nyinyi, nanyosha mikono juu, mtashindana na blaza. Siwezi shindana na nyinyi, nanyosha mikono juu, mtashindana na blaza.
Ona kabisa nimejua huu mtego kwa sababu haiwezekani mtu lebuba ukuta kupe simu, akupe begi. Ah we.
Sisi nikajua begi lina nyoka mwanangu.
Ha? Ha?
Nini?
Ah. Subiri basi blaza bana, mimi si ndo nilokuleta.
Ah, tunawazuia watu hapa wafanya mambo yao baba.
Ah. Nisikilize kwanza mimi, taratibu.
Wewe si umekabwa?
Taratibu. Eh, nimekabwa.
Si umeibiwa?
Ndio.
Sawa, twenzetu.
Subiri basi kakangu, subiri basi.
Nini sasa?
Si unisikilize mimi. Mimi si ndo nilikupa taarifa kukabwa.
Eh. Eh.
Dogo hapa huyu, dogo janja huyu hapa ndo kaniibia mimi au sio bwana? Anaibia familia yetu, ajui kama wewe hapo hivyo niambiaga kwamba wewe namba zako sijui ngapi, sijui namba zako hapa mtaani hawajui.
Acha ujinga.
Huyo.
Acha ujinga. Yaani mwanamke mzuri kama huyu anakuibiaje? Huyu si mrembo, mtoto mzuri kabisa huyu. Wewe dume zima unaibiwa na mwanamke?
Kaka mimi si mbona nakuonyeshea hapa.
Wapi?
Hapa.
Mstimu? Au nini? Sijakuelewa.
Kama kazi itakuwa ngumu.
Dada. Mdogo wangu kidogo matatizo kwa tusamehe.
Blaza unamuita dada? Kweli naona, kweli hapo naona ujasiri.
Blaza yuko wapi?
Sikiliza mdogo wetu, sikiliza mdogo wetu.
Blaza huyu, huyu blaza huyu.
Sikiliza.
Oya wanetu, maanake tumetulia hapa naona mnakuja kutupigia pigia kelele. Au sio?
Eh.
Kwa hiyo ngoja, mimi nasikia sauti ya simuoni mtu.
Unataka kusemaje? No, unataka kusemaje?
Nyie mlikuwa mnahitaji nini?
Sisi tunataka simu yetu, au sio bwana? Tunataka simu yetu, tunataka simu begi letu. Na nimekuitia blaza, mdogo nilikuwa sitaki kugombana naye kwa sababu gani? Blaza. Anajua kikosi, anajua maisha, anajua ile na ile numbers.
Ngoja, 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 ngoja. Unajua mimi nilikuwa sijamuona. Kumbe kuna mtu hapa.
Eh.
Ah, mwanangu, vipi? Kama kawaida.
Anaanza hivyo kama rafiki.
Uko poa?
Mwisho anakubadilikia. Blaza huyo.
Bonge la chesti. Aha. Sasa sikiliza.
Maliza blaza.
Nimalize nini wewe pumbavu wewe?
Namaliza blaza.
Tulia, hebu njoo hapa. Nimalize nini? Unaenda wapi? Blaza. Huyu umemwibia? Umemkaba? Eh?
Wewe mimi nimekuibia?
Unaulizwa umeibiwa?
Amenikaba. Ina maana mtu mpaka anakuita hivi, yeye msela anakuita hivi njoo.
Umemkaba.
Njoo, maana yake nini? Sikukaba.
Wewe kwa nini unamsingizia mtu mstaarabu kama huyu? Huyu si mtu wa Mungu kabisa huyu. Mtu swala tano, ustazati. Unamsingizia?
Sasa hiyo si anake.
Hiyo anake. Ustazi. Ataniua baba akigeuka. Sasa wewe na akili zako timamu zote. Unataka kwa mtu kama huyu, sio mtu jangili huyu.
Kaka wewe umeniambia wewe ndo maisha yako hayo, angalia.
Maisha yangu kufanyaje?
Kisera sera.
Sasa kufanya nini?
Ongea naye akitubadilikia wewe.
Aha.
Wewe huyo si umeniambia unimuogopi blaza? Blaza wewe fanya katika maisha yako yote vile vile ambavyo uko unaniambia kwamba wewe ni nani, Gangster au sio bwana? Hii tuchukue simu yetu, simu muhimu ile.
Ngoja nikwambie kitu moja blaza. Unaona mimi? Mimi ni mtu ambaye nishakabwa sana. Yaani nishaibiwa sana. Hichi kitaa chote ushaniibiaga mno. Nikwambie kitu bro. Yaani hapo huyu hujamuibia bado. Wewe. Hii kanzu ya nini unaona nayo hapo? Kwa nini usimpatie blaza? Mpe kanzu au ni search kama chochote mpatie. Maana afu ongee chochote, yaani kauzu.
Watatuua.
Blaza. Mimi nishakabwa sana, nishakabwa mno yani. Mimi nakushangaa wewe unamkaba mtu unamwachia kanzu. Mimi nakabwa uchi wa mnyaa. Unajua uchi wa mnyaa? Dogo, mpatie kanzu. Blaza ujeme. Yaani yuko serious, haongei chochote anatisha. Kama una hela nini mpatie?
Wewe njoo.
Wewe si unaitwa wewe. Wewe baba, wewe Black. Wewe. Aya, ameondoka.
Wewe nisikilize basi dogo janja, au sio? Maana yake mkishakutaga watu maskani wametulia kama hivi, mnakuja mnazingua zingua.
Ndio.
Mambo yasiwe mengi. Mama mtu shika tamu.
Ah, blaza, mimi nafikiri naweza nikakuuliza chochote. Ah, yeah.
Itanifahamu.
Sio sawa Ngadu, nakwambia. Yaani maisha haya kukaa vichochoroni, ukaanza ukapita huyu ukamkaba, akapita yule ukamkaba, hayo ni mambo ya kizamani ndugu yangu. Yaani sasa hivi miaka hii tuliokuwa nayo kuna maajira mingi sana. Yaani hii bodi yako uliokuwa nayo sasa hivi kuna wasanii wakubwa wanahitaji watu wa kukaa nao nyuma hivyo wakawalinda, wakawasapoti. Wewe niambie unataka shilingi ngapi mimi nikulipe nikutengezee mchongo kwa kupitia hii bodi yako tufanye kazi ili uachane na mambo ya kukaba kaba watu. Hayo ni mambo ya kizamani, yashapitwa na wakati. Karibuni watu watatu wamekuja kunilalamikia.
Mimi bro nimekuelewa, alafu mimi nakuheshimu sana. Ila shida zangu mimi nikikwambia unaweza kanitekelezea.
Wewe sio kama unijui. Mimi naitwa nani? Naitwa Dullah Sharksi. Umeelewa eh? Yaani mimi mtu akiwa na shida yake ikiwa ni ya ukweli, mimi suaga sirudagi nyuma. Niambie wewe unataka kiasi gani, niambie nikufanyie nini ubadilike ili uachane na uhuni. Hayo ni mambo ya kizamani, hayo ni mambo yameshapita muda mrefu sana. Sasa hivi kuna mambo mingi tu ya kujengeza ndugu yangu, sio kukaa unakaba kaba watu, ni mambo ya kizamani. Mimi posikia kama ni wewe mwanangu, hii tabia bado unayo. Yaani niliumia sana. Wewe niambie shilingi ngapi unataka?
Haina shida basi, nige 70,000 tu kwa sasa hivi.
Sawa, nipe namba yako ya simu. Nipe namba. Kwani mimi narembaga? Mimi ndugu yangu nataka ubadilike.
0676 hapo 49 17.
Angalia hapo shilingi ngapi nimekuwekea. Achana na hayo mambo, tufanye kazi, tupige kazi ndugu yangu. Hem, nipe simu ya watu. Nipe simu. Nipatie. Hauna chengine ambacho ulichomkaba mtu?
Hamna, mimi nilikuwa na begi tu nishauza tayari.
Haya sasa. Okay. Sawa, mimi nitalipia. Kinachofuata. Hivi vivazi hivi, sitaki nikuone navyo. Hizi herini zote hivi vua. Hii nywele unaenda unakata. Hizi ndevu ubakia nazo kama mtoto wa kiume. Unachobakia sasa hivi unabadilika, unakuwa smart. Yaani bodi yako kuna masuperstar kibao hapa mjini wanahitaji watu wenye bodi kama nyinyi. Yaani mradi uwe unawaskoti tu nyuma. Umeelewa? Hata mimi pia nina uwezo wa kukulipa pia kwa swala hilo. Mimi nakwambia acha nifate huko. Twende. Haya Steve. Nimeshaongea naye, nimeshamfahamisha kwamba mambo ya kukaa kawakabakaba, mara kakukaba wewe, mara Bigi, mara na wengine wote mtaani, aachane nayo. Sasa hivi ni mtu ambaye tumeshakubaliana atabadilika na nimeshampatia kazi ya kufanya. Hivi vivazi vyote abadilika, at least avae kama wewe hivi.
Niombe msamaha. Nimeona pale anaporudisha simu. Raini ubabe ubabe tu, kumbe hamna lolote.
Sasa acha hayo.
Unasikia? Wewe nisikilize. Na njaa, naomba hela ya kula. Wewe ulikuwa unaniambia hivyo kule. Umejisikiaje? Umejisikiaje kuokoka?
We huyu atuvizia upepo, ni mtata huyu. Mwanamke wako yuko wapi? Umemuoa huyu? Eh? Naongea na wewe hautaki kujibu chochote, nimchezeshe?
Steve.
Unaniweza? Unaniweza?